Weekend Yanga ameibuka na ushindi wa goli 3-0, hat-trick ya Starboy Allan Okello.
Halo, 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 halo,
Mzee kwema kwanza.
Bwana, mimi niko vizuri na hakika leo nipo kilele cha furaha yangu
halo, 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 halo.
Ah bwana.
niliyoyatabiri, niliyoyategemea kwa neema na baraka za Mungu yametokea. Yaani leo I'm extremely happy.
Ah.
You are extremely happy.
Goli tatu kwanza so far, mchezo ulikuwa namna gani?
Ya kwanza ulikuwa ni mchezo wa Yanga ashinde. Yaani huu mchezo ulikuwa hautaki mbinu za mwalimu, hautaki si formula, hautaki nini. Yaani leo kocha kaambia wachezaji, nendeni kashindeni. Yaani hii mechi amewachia wacheze. Allan Okello katika kosa alilofanya, kocha kumwambia Allan Okello kacheze. Ah, hilo ni kosa kubwa. Allan Okello kiukweli ana deserve kuwa top scorer. Mpaka this time yupo kileleni pale.
Yuko pale na goli moja.
Amefunga leo tena? Fei, una nini wewe? Mwachie bwana mdogo, amepambana sana sana sana, ana deserve kweli kuwa top scorer. Kiukweli anafunga magoli mazuri kwa muda aliokuja, aina ya magoli anayomiliki haviendani na umri wake. Umri mdogo, muda mdogo, magoli mengi. Starboy Allan Okello ana deserve, hata kama atakosa utop scorer, ana deserve kuwa MVP kwa mambo aliyoyafanya.
Pressure ilikuwa ni kubwa kuliko kwenye huu mchezo ukilinganisha na matokeo ya awali, mchezo wa kwanza Yanga na TRA sare ya 0-0. Wengi walidhani pengine TRA anaweza kufanya jambo kwenye mchezo wa leo.
Kaka tuliyemtegemea kapasuka, tulimtegemea Chobwedo. Sasa Chobwedo tulimtuma. Yaani Simba leo jeuri yetu, macho yetu ilikuwa kwa Chobwedo, kwamba Chobwedo ndo aje aiharibu rekodi ya Yanga kuwa bingwa. Yanga wakausoma huo mchezo, unajua Yanga wana watu. Walipogundua kwamba Chobwedo ndo katumwa, Yanga walichokifanya namba ya Chobwedo wakamweka Boka. Wakamwambia Boka akienda hata kukojoa msindikize. Ndio kilichotokea leo pale uwanjani. Chobwedo hata akienda kukojoa Boka yuko nyuma. Oya, Chobwedo kafanywa vibaya vibaya mno. Vibaya mno hadi anatoka. Kiukweli, yeye mwenyewe alikuwa hana hamu ya kuendelea na mpira. Kiukweli Yanga anastahili. Na mimi niliwaambia katika mechi zilizobaki sioni mechi hata moja Yanga kupoteza. Kwa sababu gani? Timu zilizobaki ni ndogo ndogo. Yaani timu kubwa ya kuisumbua Yanga ni Dodoma. Hawa TRA, Azam, sio JKT aliyebaki. Mechi zote Yanga anashinda na anakuwa bingwa kwa kishindo kaka. Yanga apewe kombe lake. Mara nyingi waga anasema tumpeleke Yanga mahakamani kwa sababu anataka kuvunja rekodi ya kuwa bingwa mara tano, tukamshtaki. Akiwa bingwa kombe tuliibe. Ndio njia ya kumzuia Yanga anakuwa bingwa mara tano. Na msimu huu ndio Simba tulikuwa nafasi ya kuwa bingwa kwa sababu Yanga kuna maeneo mengi yalikuwa yanaonekana na udhaifu, lakini quality ya wachezaji wachache waliokuwa nao wameamua ubingwa. Yanga bingwa.
Wengine wanasema kwamba ikiwa Yanga amechukua ligi msimu huu basi itakuwa imechukua ubingwa na timu dhaifu. Ni sahihi kusema hivyo?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Chongo ni mfalme wa vipofu. Ukisema Yanga ni chongo, basi wengine ni vipofu. Kwa Yanga inawezekana amechukua kwenye ligi dhaifu. Zenye hiyo ligi inamiliki timu gani? Watu waache kuishusha hadhi ligi yetu. Ligi yetu ni kubwa barani Afrika. Unasemaje ligi dhaifu? Ligi yetu ni kubwa barani Afrika. Ukitaja ligi ya NBC, Afrika nzima inajulikana. Unasemaje ligi dhaifu? Yanga anachukua ligi kwenye timu zilizo bora. Simba nani anadai mshahara mpaka leo hii? Nani anadai posho? Nani apati stahiki zake? Azam nani anadai mshahara? Yanga anachukua ubingwa kwenye timu ambazo hazina njaa. Unasemaje ligi dhaifu? NBC wameweka hela, wale Skaria kapambana, wadhamini wamekuja, wasema ligi dhaifu. Nani anadai posho? Hata vilabu vya chini huko. Nani KMC imeshuka daraja? Nani mchezaji anadai KMC? Wacheni maneno yenu bana. Ligi ni bora na Yanga anachukua ubingwa kwenye ligi bora. Tuache visingizio. Bingwa wa kwanza hapa anachukua shilingi ngapi? A lot of money, millions of money. Unasemaje ligi dhaifu? Top scorer Starboy Allan Okello ameletwa kwa shilingi ngapi? Haya magoli unaona ni hela ya GSM kaka. Allan Okello hela ya GSM. Engineer alifunga kazi zake akamfuata. Unasemaje ligi dhaifu? Ligi dhaifu watu wameweka hela.
So naona kama maeneo mengi alikuwa amedondoka, pengine walidhani kungetengeneza mipango upande Yanga utakuwa bora kwenye baadhi ya maeneo.
Yaani nisikilize, password ya Yanga anayo engineer. Uzuri wa Yanga wanakosoleka. Mimi nilikosoa timu yangu kujaribu kuitengeneza nikawekwa ndani. Wakaambiwa hayakuhusu. Nikasema baridi. Yanga yao hii hapa. Toka sema mchezaji fulani amecheza chini ya kiwango. Wakiona ni kweli, wanamfanyia sabu, wanambadilisha na kuja mwingine. Walikaa wakaangalia wakaona nafasi ya Allan Okello inahitaji mtu.
Injinia akaenda akamsajili, tuwapongeze, ni usajili bora waliofanya. Leo hii kwenye mechi ambayo inaenda kuamua bingwa nani, Yanga Allan Okello anapiga goli 3, ni hela ile, hela inafanya kazi. Tuwapongeze ndugu yangu mwandishi.
Mchome, ilikuwa inaonekana katika hizi mechi za mwishoni mwishoni kama Yanga ilikuwa inapoteza ile intensity yake. Hizi gemu kuanzia Azamu katika ligi mpaka mechi ya leo unazungumziaje?
Mimi niwaambie tu kweli, Yanga hajapoteza intensity. Yanga ni mjanja. Yanga aliambiwa anaharibu ligi, umeelewa vizuri. Baada ya Yanga kupewa taarifa yeye anaharibu ligi, alichokifanya, umeelewa vizuri, akajivunja mechi ya Dodoma maksudi akajilegeza kidogo. Alipojilegeza Simba tukaona ubingwa huo hapa. Yanga akasema kuanzia hapa sitaki sare. Yanga anacheza anavyojisikia kwenye hii ligi, yeye ndo anamiliki wachezaji wenye thamani na wenye viwango vikubwa. Nitajie mchezaji Yanga ana miaka 35. Nikupe 10,000 hapa ndugu mwandishi. Miaka 35 Yanga. Mwenye miaka 35 Yanga.
Sure boy.
Shwaboi hajafika.
Makome.
Hajafika, ana 28.
Makome.
Ana 28.
Mwamnyeto.
Tafuta Simba.
Mwamnyeto.
Ana 30 Mwamnyeto. Simba Chama ana 35. Unamiliki mchezaji wa miaka 35 ndio mtegemea kupewa ubingwa.
Lakini si mmemuongeza mkataba miaka 2
Wa nini? Ni kuharibu hela, mkataba wa nini? Mimi kiongozi aliyemuongeza Chama mkataba atamchukia maisha yangu yote.
Kwa nini?
Unamuongeza mchezaji wa miaka 35 wa nini?
Ana mchango mkubwa kwenye timu.
Kati ya yeye na Jean Charles Ahoua nani ana mchango mkubwa?
Chama, si ndio maana anafanya mabadiliko makubwa.
Nani? Mpaka sasa hivi Simba tulikuwa tuna wachezaji wenye goli 10 plus wangapi? Tuko tuna top scorer, tunaye msimu. Alafu unasema Chama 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 nini? Chama ondoke.
Ah, twende kwenye msimamo wa ligi na tuangalie mbio za ubingwa.
Sasa mbio gani? Ligi ishaisha. Ligi na mbio gani kaka?
Bado mechi moja.
Bado mechi moja, bado mechi moja
Mechi gani? Mechi JKT kafungwa na Prison hajamfunga Yanga.
Yanga akifa hiyo Simba akishinda.
Brother, mimi nasemaje? Huu mkono na vidole vingapi?
mitano.
Vitano.
Wewe pita na kimoja. Mimi nakwambia mpira hauna miujiza.
Ikiwaje?
Mimi ndo mara nyingi nawaambiaga jamani, tuwekezeni hela kwenye mpira. Sio, unaelewa? Tutafuteni quality player. Unaenda unamtoa Chama Singida aje kusaidie Simba, inawezekana?
Lakini sikawasaidia.
Katusaidia nini? Simba imekuwa bingwa.
Si kuna Puskas
Goli la Puskas, goli la Puskas linatusaidia nini sisi? Haya, mimi leo Chama amechukua goli la Puskas, mimi Mchome nafaidika nini?
Si unatamba mtaani, mabango unaweka mabango
Na kwa kipi? Ni kombe. Tutaita paredi ya goli la Chama. Tuite paredi ya goli la Chama kama sisi ni wanaume.
hivi hapo hapo. Mchome, ikitokea labda Simba akachukua ubingwa, utapanda kwenye gari ubingwa wa ligi NBC?
Ubingwa gani? Upi? Ligi ipi? Ah, NBC haiwezekani. Ndugu yangu, wewe nikwambie. Yanga kuliachia lile kombe la CRDB, Yanga anajua thamani ya hivi vitu. Akaangalia iweje iweje, lazima niende CAF Champions League. Si ndio? Sitegemei hichi kombe cha CRDB kuni boost. Ratiba ni tight, tunafanyaje wanangu? Akasema chezeni mtakavyoweza, matokeo inshallah. Yanga akaja hapa akatafuta zake alama tatu, alama tatu Zanzibar, huyo bingwa. Tuone Simba tuna jeuri ya kufanya paredi ya CRDB.
Mchome usitumie nguvu kubwa, tuheshimu kwanza mpira. Bado mechi moja ambayo Yanga akifa Simba akishinda anakuwa bingwa.
Hivi wewe nikuulize swali. Mwandishi, umesoma kazi yako, una elimu nayo, unajua statistic, unajua numbers, unajua qualities.
Ndio. Au twende. Twende.
Nitajie mchezaji wa JKT ambaye ana uwezo wa kuanza first 11 yangu.
Mchezaji wa JKT
Anaanza first 11 yangu. Kama hayupo Yanga bingwa. JKT wana Allan Okello.
anaona super Yanga.
Basi Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Sawa, mbio za ufungaji unavyoziona sasa leo Allan Okello amefunga goli 3, anafikisha goli 14 sasa kwenye mbio za ubingwa.
Una familia? Mchome. Yani iweje iweje, Fei acheze apinduke. Allan Okello Starboy ndiyo top scorer. Mimi kauli nilisema miezi miwili.